Wakati ulipotimia, at the age of that he appeared. Hakukuja empty. Sema, the Spirit of the Lord is upon me. Ay, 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 ay. Nimekuja, nimetumwa, sikuja bure. The Spirit of the Lord is upon me and I have come with the good tidings to preach to the poor. I have come with the freedom. Hallelujah. He came with the truth. He came with the grace. Kuna vitu unabeba. Mtumishi alikuwa anasema why we should arise to our ordination. Because there are things that you carry. When the angel of the Lord appeared to Gideon, alimwambia, "Go in that you are mighty and deliver the children of Israel." Bwana asifiwe. Because there is the mighty that God had deposited upon Gideon. Akimtuma anaweza enda kutake the nation. Anaweza enda kuangusha watu. Bwana asifiwe. So that the people of God may be safe. Go in that your mighty. That might was there, but huyu mtu alikuwa anasema, "I am the weak. I am the weakest. Sijui mara wewe nilizaliwa, sijui unajua nilikuwa reason mingi, unajua huyu uko wetu, sijui nini. Tunalalanga saa zingine tunaanza kuota tukikula blanket. No, hapana. Hapana, hapana. Anaambia, go in your mighty. Go in your mighty. Ha? Mimi ni Mkamba, mimi sijui. Mimi ni hapana. There is the might of God upon you. Ay, ay, ay. Oh my Jesus. Maloko shiete. Bwana asifiwe. Go in the mighty. Go in that your mighty. Huyu jamaa wakati aliambiwa hivyo, excuse mingi aliachana nazo. Alijua, oh, kumbe kuna kitu ambayo iko ndani yangu. Na mimi najificha huku kwa ngunga. Ngunga inaitwa cave. Anajificha tu kwa cave. Anakaa kama mtu wa kawaida, lakini za delivery. Kuna watu hapa wamelala tu, wamelala tu. Kazi yao tu sijui huyu una date huyu, unaacha una date huyu. Na wewe ndio ulikuja huku kusaidia watu watembee katika utakatifu. Sasa tutaendelea kuteseka maana hujainuka, utainuka. Sema amen.
Amen. Yes.
Ha? Mwambie wewe, wewe, mwambie wewe. Ambia mwenzako wewe. Wewe. There is something that you carry. Jesus was full, full. He was complete. Jesus was complete. Full of grace and truth. Bwana asifiwe. Now when he became man, when he became man, he lived here. Kwa nini alibecome man? Hebu nikuguzie vitu.